Vizuri. Bwana, pole bwana.
Asante, ndio matokeo ya mpira. Lakini quality ya National na Simba ndio imeenda kuamua mechi ndani ya dakika 90. Ukiangalia utofauti wa National Ahly na Simba kwenye mchezaji mmoja mmoja ndio amekwenda kuamua mechi ya leo. Simba wamecheza mpira mzuri sana, lakini unacheza mpira mzuri unacheza na nani? Mimi na wewe tuna kimo sawa, lakini naweza nikakaa na mtu mfupi nikajiona mimi mrefu, lakini kuna mtu mrefu zaidi yangu. Wewe ni mrefu, umesimama na nani? Kwa hiyo mwisho wa siku Simba anapata nafasi zaidi ya 10, anashindwa kwenda kuzitumia zile nafasi. Yaani makosa ni yale yale ambayo yanajirudia. Quality za wachezaji zinakwenda kuamuliwa kwenye mechi kubwa kama hii ya leo.
Okay.
Ndio.
Bwana, kwa ulivyoiona Simba ya Benchika leo ambayo imeanza dakika 90 za kwanza, unafikiri Benchika ni somo gani ambalo alilolichukua kwenye hizo dakika 90 za kwanza?
Benchika ni kocha mzuri sana kwa sababu mbinu zake zilikuwa zinaonekana kwamba ni nzuri za kwenda kupata matokeo, lakini vitendea kazi hana. Kwa hiyo Wachezaji quality yao ni ndogo sana, ambao mimi nimeiona mbinu ya Benchika ambayo ilikuwa inataka kufanya kazi nzuri sana, lakini finishing ya wachezaji uwezo wao umeishia pale.
Maanisha wachezaji.
Huwezi kumwambia Kibu ameonyesha kiwango kizuri, kile ndo mwisho cha NBC, lakini uwezo wa kuweza kufanya finishing hakuna. Tumeongelea habari ya striker, leo hajatumia striker. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba Simba haina mastriker. Kocha yeye mwenyewe ametuaminisha hilo. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tuisupport timu yetu. Hii ni timu yetu. Lazima tuende tukaisupport timu yetu kwa dakika zote 180. Zimeshatumika dakika 90, bado dakika 90 za Cairo. Kwa hiyo hii ni timu yetu. Shabiki wa kweli ni yule ambaye anasimama na timu kwenye kipindi chote. Kwa hiyo mimi naamini kabisa uquality, ubora wa National na Simba umeamuliwa ndani ya dakika 90, National kutoka na goli 1-0.
Kutokana na haya matokeo sasa, mnaelekea pale Cairo kwenda kuzitafuta dakika 90 za mwisho. Unafikiri kocha afanye kitu gani kwa hao hao wachezaji, kwa sababu hamna nafasi ya kusajili tena?
Of course mimi naamini kabisa kwamba bado nafasi ipo, kwa sababu mpira lazima uheshimu. Mpira una matokeo ya kikatili sana. Haya yaliyotokea Benjamin Mkapa yanaweza kutokea Cairo. Kwa hiyo kikubwa ni saikolojia, wachezaji watengeneze saikolojia, wachezaji waongeze spirit, wachezaji ni kujitambua. Mimi naamini kwenye mpira chochote kinawezekana, ila ndani ya management ya Simba kuna shida.
Kabla tuenda kwenye management ya Simba huko, mnaonekana mmekuja na matokeo yenu na ndio kitu kinachowaumiza hicho wana Simba.
Hapana, mimi ni mpenda soka, huwa sipendi timu, napenda sana mpira. Mimi jana nilifanya interview na media moja, niliwaambia mimi ni shabiki wa mpira, mimi napenda mpira, sipendi timu, na nawaasa mashabiki wenzangu wa Simba wasije wakaenda uwanjani na matokeo, kwa sababu mpira una matokeo kikatili sana. Hii ni football, na ndio maana nikakwambia dakika 90 za Benjamin Mkapa zimekwisha, bado kuna dakika 90 za Cairo, lolote linaweza likatokea. Huu ni mpira, mpira una matokeo kikatili sana. Wewe shabiki ambaye unaipenda Simba, wewe shabiki ambaye unajua kabisa hii ni klabu yangu, endelea kuisupport Simba, endelea kuwasupport wachezaji, endelea kusupport uongozi ili tuimalize dakika 90 zilizobakia Cairo Misri. Lolote linaweza kutokea.
Kwa mantiki hiyo nasema kwamba Simba wasikatie tamaa timu yao.
No, huu ni mpira, ndio maana nakwambia brother. Haya yaliyotokea hapa tayari ishatokea kipindi cha nyuma, kipindi wanacheza Zamalek, japo sisi ile mechi tulishinda goli 1, kufika kule Simba akafungwa goli 1, ikaenda kwenye hatua za mchakato wa penalty, Simba akaqualify. Kwa hiyo mpira huwa wao wanaweza pia wakaenda kufanya makosa kama Simba walivyofanya makosa. Ukiangalia upande wa washambuliaji, Simba leo imecheza vizuri sana. Kila mchezaji mmoja mmoja amejituma, lakini ndio uwezo wao umeishia pale. Wewe unacheza mpira kwa asilimia kubwa, unacheza na nani? Wamecheza na timu kubwa, yani wamecheza na dude kubwa la bara la Afrika, timu ambayo inatisha kwa kila kitu ndani ya Simba. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tukubali National ni timu kubwa, lakini kwenye mpira chochote kinawezekana. Tumepiga dakika 90, bado 90 Cairo. Tuwaombee Mungu, wachezaji wajengwe kisaikolojia, mentality vizuri. Mimi naamini lolote kwenye mpira linaweza likatokea.
Bwana, neno moja sasa kwa mashabiki wale wanachama na wapenzi wa klabu ya soka ya Simba.
Mimi labda naweza nikaongea tofauti kidogo na swali lako.
Kwamba mimi ni shabiki wa Simba, naipenda Simba, lakini kuna maneno ambayo labda mimi naongea, kuna watu wanaweza wakaniona mimi tofauti, lakini naombea wayashike sana maneno yangu, kwa sababu mimi naipenda Simba, mimi sio chawa. Kuna watu ni chawa ndani ya Simba, hawaitakii Simba mema. Wao wanapenda kulopoka, hawaongei fact kwenye mpira. Lazima mpira uheshimu, usiongee uchawa kwa sababu wewe unaongea vitu ambavyo sivyo. Mimi Simba naipenda, kwa hiyo ninajua kabisa kwamba kuna leo, kuna kesho.